Dar es Salaam, mmetoka Kigoma huko kama Simba mnajipangaje?
Ya mchezo wa kwanza tuliofungwa ni mistake tu za kawaida za kimchezo, lakini naamini kwamba sisi kazi yetu kubwa Simba Sports Club ni kuchukua mataji. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kuchukua kombe la FA na kuvaa medali tena kama tulivyovaa klabu bingwa.
Hizi kauli zimeshazungumza sio mara ya kwanza kwamba mnapokutana na Yanga mnawafunga. Mmeanza kwenye mechi ya Mapinduzi kule wamechukua kombe la Mapinduzi. Kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza mkatoka sare. Kwenye mechi ya mzunguko wa pili wamewapiga kwenye nani. Leo hii mnapata wapi nguvu ya kusema mnaweza kuwafunga?
Nimekwambia kitu kimoja, yani sisi mara nyingi sana tu final, yani neno finali ni mwisho. Kwa hiyo leo yani iwe isiwe, mtu lazima afungwe kwa sababu finali ni mwisho. Kwa hiyo sisi nguvu zetu zote tumezielekeza hapo, na naamini kabisa kwamba tulipotoka mpaka tumefika nani huku lake Tanganyika mjini Kigoma hapa tumekuja kuchukua ubingwa. Sisi watu wa Simba mara nyingi hatupendi karaha, tunapenda furaha. Kwa hiyo leo sisi tunachukua ubingwa, tunarudi nyumbani kwa furaha kubwa sana. Hiyo ni 100%, hakuna hata 90%, hapo ni 100.
Vipi lakini ukiangalia atmosphere ya Kigoma tako atmosphere ya finali ya Kigoma unaona?
Fainali ya Kigoma kumependeza. Kigoma naona kwamba hadi nimejaribu muda fulani jana, mimi nimefika mapema nikapata nafasi ya kuchungulia uwanja, nikaona pichi iko nzuri. Kwa hiyo yote kwa yote leo tunawaachia wachezaji ndani ya pichi waweze kuonyesha viwango vyao, lakini na uhakika kabisa mimi kama shabiki wa Simba, Spider wa Simba, tumekuja kuchukua ubingwa siku ya leo.
Eh.
Umetoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, wewe unadhani kama itatokea matofauti na matarajio yako, hali yako ya safari kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam itakuwa?
Hapa kutomatia sasa. Lindi hata hujui uko wapi?
Ya hakuna mfanyabiashara anayependa hasara.
Lindi hata hujui uko wapi?
Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara, nitajitahidi kwa kila namna nipate faida. Kwa hiyo kutoka kwangu amini Dar es Salaam kuja Kigoma ni kufanya biashara. Hii biashara yangu leo mimi ni kuchukua kombe, kwa hiyo nahitaji faida. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa, kwa sababu mimi siuzi nyanya, nauza vitu ambavyo visivyooza. Kwa hiyo leo moja kwa moja nakuja kuchukua faida ndani ya jiji la Kigoma. Kwa hiyo tumekuja kuchukua faida tu, hakuna hasara. Yaani leo nawahakikishia kabisa tumewakosa goli mbili, lakini zipo zaidi ya mbili.
Kwa nini kila mtu anazungumza goli mbili leo? Yaani kila mtu unaomuuliza anakuambia leo goli mbili, goli mbili. Kuna kitu gani kwenye goli mbili?
Hakuna kitu kama meditation, I mean tafakari au hisia. Umeona bwana, hicho ni kitu kikubwa sana. Na ukiona kitu kinazungumzwa sana, goli mbili goli mbili, basi hiyo ni wadalilu, yani ni dalili. Kwa hiyo ni uhakika kwamba sisi leo tunashinda zaidi ya goli mbili. Yani tumewakosa goli mbili, lakini ni zaidi ya goli mbili.